E bana, Konde Boy anazidi kutuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ana make popular sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Imeonekana yapo kukubalika sana kupitia wimbo wake wa Ushamba. Umezidi kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo anatengeneza rekodi nyingine tena ambayo ilikuwa imemisiwa, yani watu walikuwa wamemiss kinoma noma. Ukiachilia mbali jinsi ambavyo sasa hivi mtandao uko chini, lakini bado Harmonize amezidi kutuonyesha kwamba ana uwezo wa kuwafurahisha na kuendelea kuwaburudisha Watanzania walio wengi, lakini pia na Wakenya wengi, maana nyimbo yake ya Ushamba sasa hivi iko popular kwenye YouTube kule Kenya, lakini kwenye platform pia ya YouTube kwa huku Tanzania iko popular, yani ndio trending namba moja kwa sasa hivi ukiingia kwenye YouTube. E bane, tunasemaga kitu kizuri huwa akitembezi, huwa kinaonekana tu, yani sio lazima ukitembeze tembeze. Sasa kuna watu wengi sana walikuwa wamedondoka na kuzungumza kwamba Harmonize ameweza kukopi vitu vingi katika ile video ya Ushamba, kwamba kuna baadhi ya location ambazo zilishawahi kuonekana kwa wasanii wengine tofauti tofauti, unaona eh? Lakini ikaonekana pia na mavazi. Lakini sasa sisi we judge the song according kwa vile ambavyo director ameumiza kichwa chake na akaamua kuweka mikono yake na akafanya vitu vingi vya kitofauti. Sisi tunatupia shoutouts za kwanza kwa director ambaye amehusika katika ile song, ambaye ameweza kufanya kuanzia malocation yale yakawa ya kidari zaidi. Alafu sasa haya maswala ya kukopi na kupaste location hayo tunawaachia wasanii, maana hata Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa sana huwa tunaona wana hizo tabia za kuchukua idea kutoka katika sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. It's not that kwamba wamekopi na kupaste sana, ni idea tu nakuta zinalandana ama zinafanana. E bane, sio hayo tu, ikasemekana ya kwamba ameiba beat kutoka kwa moja kati ya msanii ambaye anakuja vizuri naye huwa kidogo wanakimbizanaga na Harmonize, ukiachilia mbali Diamond Platnumz. Kuna msanii mwingine huwa anakimbizana sana na Harmonize and this is Chui Rayvanny. Ebane, watu wakawa na DC hivyo, lakini uhalisia ni kwamba kama yangekuwa hayo yana ukweli na ni kweli kwamba amekopi maybe some of beats kwenye ngoma yake ya Maboko, basi tungeona jinsi ambavyo ingefanyiwa kazi na copyright zingefanya kazi yake, kwa hiyo angepata claim kama hizo hapo, lakini hajapata, na mpaka sasa hivi lingoma lina hit lina hit, na ndio maana liko popular namba moja, kwa sababu si mna diss lakini bado mnalifuatilia. Ndio ile tunasemaga utaipenda tu, yani hata kama hutaki kuisikiliza na kuiangalia Ushamba, ila unataka tu ujue hivi amekopi nini. Kwa hiyo si utaifuatilia wewe pale ambapo unatumia time yako kufuatilia na you have nothing to solve about it, ndio pale ambapo unamuongezea viewers na kumfanya aendelee kustream na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na yeye kuendelea kujulikana zaidi na zaidi kama ilivyo sasa hivi anavyojulikana, anazidi kupanda chart kwenye ma YouTube channel na nchi mbalimbali. Popular right now Kenya ni Harmonize Ushamba ndio iko pale namba moja, alafu kwa Tanzania ndio usiseme, yani ina stream namba moja, inazidi kutisha kinoma noma. Ebane, mimi natamani nikueleze mengi kupitia haya ambayo Harmonize ameweza kushare na sisi katika akaunti yake ya IG, lakini DJ7 Worldwide akasema this number one song Ushamba hata Harmonize TZ. Sasa playlist ya show itakuwaje? Tukiamua za Kiingereza tu zipo nyingi za wanetu wa mtaa ndio kabisa. Aya, Harmonize akaanza kumjibu DJ7 Worldwide akamwambia I told you my G kakonya fakaka kimoji cha kucheka kinoma noma. Yani Harmonize unajua wakati anafanyia promo ili wimbo kabla hata hajatoa video wala kuachia audio, wakati ndio kwanza anazidi kulipigania liendelee kufanya vizuri, alitueleza kabisa ya kwamba huu wimbo ukija kwenye mitandao ya kijamii akipakia katika platform mbalimbali itamake popular na itazidi kufanya vizuri. Achilia mbali albamu yake ya Afro East album ambayo inazidi kumake popular kule kwenye ma Audiomack na digital platform nyingine mbalimbali ambayo inazidi kumake popular sasa hivi. Alisema pia Ushamba itakuwa the national anthem, yani itakuwa ni mfano wa wimbo wa taifa kwa upande wa burudani, sio ule wimbo wa taifa tunaojua, hapana. Kwa upande wa industry ya music tumezoea lisong likiwa linapigwa kila mahali kitaani wapi, basi sisi huwa tunasema imekuwa kama wimbo wa taifa, maana kila mahali unapigwa, una limitation. Lakini sasa tuna Takwimu pia huwa zinaonyesha kwamba wimbo unaopigwa sana maskani na mitaani, yani inamaanisha kwamba huo wimbo ni wimbo pendwa wa mwaka, kwa sababu sio lazima mtu awe na platform au awe na smartphone au awe ana uwezo wa kuingia katika digital platform mbalimbali ndo aweze kusikiliza ule wimbo. No, kumbe hata wale ambao wanatumia uchumi ama hali zao ni za duni zaidi wanazidi kusikiliza na wanazidi kuenjoy. And that's why Harmonize anazidi kujivunia, kwa sababu Ushamba ni wimbo ambao kwa research zilizofanyika hapo awali zilionyesha kabisa kwamba ni wimbo unaosikilizwa sana mtaani. Mtaani ukipita vitaa mbalimbali unasikia Ushamba ni wimbo ambao una stream na kupigwa na kusikilizwa na watu wengi, na kila mahali watu wengi wanazidi kufurahia. Hii ikimpa yeye kujiamini na kuona kabisa kwamba kumbe anaweza kuburudisha aina zote ama level zote za Watanzania na watu wengine wengi kutoka bara na nje ya Tanzania ambao wanazidi kupenda mziki wake na kumsikiliza. Mimi basi nikaona sio mbaya kama nikikumegea hiyo stream, nikikumegea jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kumake popular kwenye YouTube. Hii ngoma ina siku mbili tu katika platform na leo ni siku ya tatu ndo tunaianza, lakini stream ambayo hii ngoma imetengeneza kwanza kuanzia viewers imebakiza takribani viewers wachache sana iweze kumake 1 million viewers per less than 3 day, yani kwa sababu siku tatu hazijakamilika, tuko less than 3 days, maana aliweza kuipakia time fulani hivi ambayo sio tuseme usiku, no. Kwa hiyo bado tunazidi kuhesabu masaa ili ile siku ya tatu iishe kabila kabisa, alafu tuanze siku ya nne. Kwa hiyo sisi tunahesabia kabisa kwamba amejitahidi na ni kweli kwamba tumeona nyimbo nyingi sana huwa zinafikisha 1M viewers maybe baada ya siku tatu, lakini kwake yeye Ushamba na mapokeo ya internet jinsi ambavyo yako, ingekuwa internet iko vizuri na watu wanazidi kuenjoy mawasiliano, basi tungeona ni jinsi gani ambavyo Harmonize angekuwa ni popular number 1 katika nchi nyingi sana, lakini kwa sababu ya the problem ni kwamba tu amekuwa popular sasa hivi kwa Kenya, alafu kwa Tanzania na trending namba 1, viewers ndo kama hao wengi sana ambao bado kidogo sana, bado kidogo aweze kumaliza afikishe 1M viewers, ambapo atakuwa anafikisha 1M na ushare huko, alafu anazidi kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo anajiamini kwa kila hatua ambayo anazidi kupiga. E bana, ye mwenyewe kwanza kabla hata kuachia video ya Ushamba aliweza kushare na sisi clip ambazo mafans na wale wengi ambao wanapatikana mtaani waliweza kushare naye wakiwa wana dance, wakiwa wana enjoy jinsi gani ambavyo wana kisia tu jinsi ambavyo step za Ushamba zitakuwa. Tuliona aliweza kurepost cover zaidi ya 50 kwa sababu alikuwa ana popular stream katika Insta story yake, alikuwa pia vile vile katika IG yake alikuwa anatupostia, na baadhi ya platform nyingine tulikuwa tunaona jinsi gani ambavyo mwitikio umekuwa mkubwa kuanzia kusikilizwa kwa ile audio ya Ushamba kabla ya video. Ilivyotoka video basi ndio kabisa akazidi kupata mwemko ama kuendelea kujimotivate mwenyewe kwamba yes, kumbe hichi kitu kilikuwa kinahitajika kuachiwa mapema zaidi. E bane, mi binafsi katika ile ngoma ya Harmonize kwenye video ya Ushamba kuna kipengele ambacho nimekipenda sana, location ile ya wale wadada pale, kama ni maktaba hivi ya vitabu, na kila mmoja ana ile popular location yake ambayo right now anaipenda sana, hata akiwa na video anaiwatch anakuwa anarudia kipengele fulani. Sasa na mimi niko na kipengele changu, wewe mwenyewe unaweza ukadrop ukasema ni kipengele gani ambacho unakifurahia zaidi katika wimbo wa Ushamba, ile video, yani location ipi unaifurahia, ni sehemu gani ambapo wanacheza, basi wewe ukiona tu unaacha kila kitu unatazama na unatamani na wewe ujue kucheza, ama ikute ulikuwa miongoni mwa hao ambao wapo kwenye hiyo location hapo. Mi pia drama zote nilikuwa na enjoy kwa sababu zile drama bana ndio zimeweza kunogesha zaidi wimbo ukazidi kustream, maana kiukweli ngoma kama hii imetuonyesha kwamba Harmonize ni kweli anatakiwa kubadilika, anatakiwa aondoke na hizo staili, maana watu wengi wanadis kwamba anapiga miondoko fulani hivi ya Nigeria, lakini it's alright, it's alright, anapendwa na watu wengi. Tumeona Kenya wanavyompenda, tumeona pia popular ambayo amemake ni kwa sababu wameenjoy ile ladha ambayo inapatikana ndani ya Ushamba. E bana, mastori yamejaa kibao, lakini this is the one the best And the new story kwa sasa hivi ambayo inazidi kustream katika mitandao mbalimbali ya kijamii. The popular right now Kenya, usisahau ni Ushamba. Alafu the popular right now kwa TZ trending number one ni Ushamba pia vile vile. Anaanza kurindima kiasi hicho hapo, tusubiri tuone copying and paste itaishia wapi ama ni hapa hapa. Alisema hata lisipokuwa the hit song, lakini anaamini kabisa hii ngoma ikipigwa kokote unaweza ukaimba. Kama utoimba basi unaweza ukasimama ukacheza, na kama hutosimama ukacheza utatingisha kichwa. Lakini kama we ni mgumu kote kote, basi kimoyomoyo ile unagugumia, unaendelea kuimba though hatusikii, lakini bado utaipenda. Mimi ni tena wako Ania, na cha muhimu wewe hapo ni kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.